محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أهل النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبي الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Tunarudi tena katika tafsiri ya Suratul Al-Imraan. Katika wiki iliyopita, kabla ya wiki jana, tulikuwa katika aya inayosema ya ayyuha alladhina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitab yaruddukum ba'da imanikum kafirin, enyi mulioamini, iwapo mtawatii na kuwasikiliza baadhi ya watu miongoni mwa wale waliopewa kitabu, watakurudisheni baada ya imani yenu katika ukafiri. Wa kaifa takfurun, na vipi muwe makafiri? Wa antum tutla alaikum ayatu llahi wa fikum rasuluhu, ilhali nyinyi mnasomewa aya za Mwenyezi Mungu na mtume yupo pamoja nanyi. Wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim, na mtu yoyote mwenye kushikamana na kufungamana na Mwenyezi Mungu, huyo kwa hakika ameongozwa katika njia iliyonyooka. Tukasema sababu ya kushuka aya hii ni Shas ibn Qais, mmoja katika watu waovu katika jamaa wa Kiyahudi. Huyu bwana aliwaona taifatun min al-ansari wal muhajirin yatahaddathuna farhanina jadlani, Aus na Khazraj, watu ambao zamani walikuwa maadui wakubwa, miaka 120 wanapigana. Aus na Khazraj, ndugu zangu, 120 miaka wako katika mizozo na mapigano. Kila mmoja anajiona bora, kila mmoja anajiona yeye mkubwa, ana thamani kuliko mwenzake. Kuja kwake Mtume Muhammad kuliwaokoa hawa watu. Mayahudi walikuwa wakipata faida kwa ugomvi wa watu wawili hawa au makabila mawili haya, kwa sababu wakipigana watahitaji silaha, na Mayahudi ndio wauzaji wakubwa wa silaha. Kama leo unavyoona katika ulimwengu, hivi vita vyote vinachochewa tu na watu wapate kuuza, wauze silaha, wauze, wafanye biashara. Usijali, si tutakuuzia silaha. Sasa kama watu hawatopigana, watamuuzia nani silaha zao? Lazima wahakikishe pahala fulani watawasha moto ili vita vizuke, nyote mtahitajia silaha, watakuuzieni. Sasa Mayahudi walikuwa wanatengeza panga, wanatengeza duruu, zile nguo za kivita, vesti zile za vyuma, wanatengeza vitu mbalimbali ambavyo ni aliyati za harb. Sasa kukiwa hakuna kitu watapata faida gani? Walipomuona anapita Shath ibn Qais na anawashuhudia ni watu wanaongea friendly kama sio wale waliokuwa katika vita, akaona hili haliwezekani kuendelea, kwa sababu kupatana kwa hawa watu ni kuharibikiwa sisi. Akafanya plani, akamtafuta mmoja katika vijana washairi, na washairi maskini wanatumiwa sana kwa lugha ya leo, wasanii. Wasanii ndio wanaotumiwa pahala popote. Kukiwa kuna mkutano wa siasa, watatangulia wasanii na nyimbo zao na mashairi yao na vihoja na vituko vyao, wanasema tunafagia njia. Na pengine baada ya kupata uraisi au ubunge, yule waliokuwa wakimqaddim na kumfanyia introduction asiwaone tena mpaka anaomba kura kwa mara nyingine. Ndo inavyokuwa katika kila wakati. Walikuwa wakitumiwa hawa washairi hawa, kila wakati walikuwepo, kila zama. Akamtafuta msanii mmoja akamwambia, hebu kawakumbushe wale vita vilivyotokea siku fulani mpaka Ausu wakawashinda Khazraj. Kuna siku katika tarikhi inajulikana kama Yaumu Buath. Hii siku ilikuwa mapambano makali, wa Ausi wakawashinda wa Khazraj, kwamba nenda kawape zile abiyati zilizokuwa. Washairi wana matusi, wasanii wana mafumbo. Unaweza kupigwa fumbo wewe ukafikiria umeangukiwa na jumba la Michenzani lile, fumbo moja tu hilo, ukatafuta pahala pa kutia sura yako usipate. Wamejaliwa katika tungo, wakatoa shairi zao, wakaamsha ari. Khazraj hawajakubali, Aus hawajakubali, kila mmoja sema silah asilah, anaitisha silaha nyumbani. Wakaambiana twendeni katika uwanja wa mapambano. Wako katika uwanja wa mapambano, wanataka kuuana. Mtume akapata habari, akasimama pamoja na baadhi ya masahaba, akaja akawadirika, akawauliza, ma balu da'wa aljahiliya, kwa nini kuna miito ya kijahilia inaendelea? Wa ana baina adhhurikum, mimi niko hai, angalau ningekuwa ningekufa mngesema labda mmepata sababu mimi sipo, mimi nipo, na ujahili unakuwepo. Baada anqadhakum Allah min alkufr wa an'amakum bilislam, Mungu amewaneemesha na Uislamu akawaokoa na ukafiri, bado mnarudi katika ujahili. Waliposikia neno hili wakarudi nyuma, wakadondosha silaha, wakalia, wakakumbatiana. Aus na Khazraj yakamalizika. Na hili neno hili la Mtume ilikuwa ni sababu kubwa ya kuwaokoa hawa na waliokuja baadaye. Mara nyingine linaweza likatokea jambo, wewe unafikiria kwamba lile jambo ni shari, kumbe lile lile ndilo litakalotenda mazuri na ni kheri lile jambo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapa ni kana kwamba Mwenyezi Mungu amewatumia hawa hawa makafiri kuunyanyua Uislamu na kuendeleza udugu wa Kiislamu.
Sijui tunaifahamiana. Mwenyezi Mungu anaweza kumtumia huyo huyo kafiri anayesimama akamchora Mtume Muhammad katika picha katuni, hili hili bila shaka linawaumiza Waislamu, lakini lile lile linaweza ikawa ni sababu ya kunusuru Uislamu, lile lile. Wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Na hii ni system au ndiyo tamaduni ya Allah katika mambo mengi ambayo watu hawafahamu. Mwenyezi Mungu huunusuru Uislamu na kuwapa nguvu Waislamu, hata si kwa Waislamu wenyewe, kutokana na maneno na kauli za makafiri wenyewe. Si tumesoma katika aya zilizopita, makafiri Mayahudi walikuwa wakiwaambia nini Ansar wa Madina kabla ya Uislamu? Yushaku an yub'atha nabii, walikuwa wakiwaambia mtume siku zake za kuletwa zimefika, ndo hizi hizi. Mtume hapo bado hajatangazwa au hajatumilizwa. Kule Madina Mayahudi kwa sababu wanasoma Taurat na Injili, wanawaambia Waarabu atatumwa mtume karibuni, na huyo mtume akija tutamwamini, tutakupigeni nyinyi kama walivyopigwa Ad na Iram. Wanawaambia Waarabu. Kauli hii iliwasaidia sana Waarabu wa Madina. Ndiyo maana walipofika Madina, Maka, mtume akasema mimi ni mtume, ilikliki katika akili zao. Ah, huyu ndo yule ambaye wanakupeni habari Mayahudi kumhusu, haraka muaminini kabla hawajamwamini wao. Sasa kauli yao ilisaidia, haikusaidia? Ilisaidia. Ili wao wakaenda haraka wakamwamini Bwana Mtume mpaka wakamwambia njoo kwetu katika hijra, tangaza dini yako, la namna'annak ma namna'u bihi abna'ana wa nisaana, vile tunavyo protect watoto wetu Muhammad na wake zetu, nawe tutakufanyia hivyo hivyo, hatutotaka mtu yoyote akuguse kwa shari. Kwa hiyo mara nyingine usijali, huenda matusi unayotukanwa ikawa sababu ya wewe kupanda daraja. Usijali kauli wanazozisema wasiokuwa Waislamu, huenda zile zile zikawa sababu za kukupa wewe makhraja na njia, kwa sababu palipokuwa na wimbi ndipo palipokuwa na njia. Hizi ni hikma nyingi ambazo zinatokea katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo usitawakafu siku zote ukaona kheri ni katika lile lilokufurahisha tu, ulilolipenda tu. Mara nyingine hata lile ambalo litakuchukiza ni katika kheri, na huenda hili ndio likafungua milango ya kheri ambayo haitoweza kufungwa tena mpaka utakufa. Naam, ndio maana ya aya iliyoshuka, ya ayyuhalladhina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin wa kayfa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatu Allahi wa fikum rasuluhu. Na vipi mnakufuru? Kaifa hapa ni ya taajub, anashangaa. Wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullah, vipi mkufuru na aya za Mungu mnasomewa? Maana kama Muislamu ni kitu gani wewe ukisomewa kinatuliza moyo wako? Innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Aya za Qur'ani ukitajiwa Mungu Muislamu umekwisha. Ndio maana mtu kama haamini, ukishamwambia wallahi, basi kishakuamini. Hata kama we ni muongo na hapa uongo, dhambi zako mwenyewe, lakini mwenzako anaamini kwamba unayoyasema ni kweli. Sasa vipi mkufuru? Wa antum tutla alaikum ayatullah, ilhali nyinyi mnasomewa aya za Mwenyezi Mungu. Wa fikum, na miongoni mwenu yumo rasuluhu, mtume wake. Wa man ya'tasim, ay man yastamsik billah, mwenye kushikamana na Mwenyezi Mungu akamtii amri zake akaepukana na makatazo yake, faqad hudiya ila siratin mustaqim, mtu huyo ameongozwa katika njia iliyonyooka. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao. Ya ayyuhalladhina amanu, hapa wanaitwa waliomwamini Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Lakini nataka mfahamu ndugu zangu kwamba Viumbe vyote vilivyoumbwa ni makhura, vikitaka visitake, havina uchaguzi wa kuchagua. Viumbe vyote isipokuwa mwanadamu. Mwanadamu ndio mukhayyar, amepewa moja katika mbili, afanye au asifanye, achague. Tunafahamiana? Maana jua likitaka lisitake kwa Mwenyezi Mungu litatoka. Upepo ukitaka usitake utavuma. Mwezi ukitaka usitake, miti ikitaka isitake. Hivi viumbe vingine vyote asiyekuwa mwanadamu ni makuhura. Ndio maana Mwenyezi Mungu lillahi yasjudu man fi samawati wa man fil ardh, vikitaka visitake vitamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini alipokuja kuwataja wanadamu akasema wa kathirun minan nas, na kuna watu wengi pia nao wanamsujudia Mwenyezi Mungu. Wa kathirun haqqat alayhim ad-dhalal. Lakini hapa kukawa kuna sehemu mbili. Allah hakusema na watu wote, kwa sababu watu sio wote wanamsujudia Allah wala wanamwabudu Allah, na Mwenyezi Mungu amewapa ile khiari, wanaweza wakafanya au wasifanye, kwa sababu amewaongoza mmoja katika njia mbili. Ndio mwanadamu sio musayyar, mwanadamu ni mukhayyar. Na hii ni hikma yake Mwenyezi Mungu au ni mtihani wake Mwenyezi Mungu, kwa sababu Allah angetaka watu wote wasali. Siku zote tunasema wangesali wote, watake wasitake, kwa sababu kuna watu wanakuja kusali kwa sababu wana madudu vichwani mwao. Kuna watu wanaacha uzinifu kwa sababu akizini anapigwa bakora na mtu hamuoni. Mungu angetaka zina iwe haramu, angetaka iwe haramu, angefanya vitu kama hivi. Ukizini unapigwa bakora 100, anayepiga humuoni, utazini wewe? Ukilewa unafanywa mambo ambayo unauchukia. Allah hakutaka, alitaka wewe mwenyewe udemonstrate imani yako, hakutaka kulazimisha watu. Ndio maana unakuwa mukhayyar, if'al, akakwambia fanya hivi au la taf'al kadha, kisha akakupa nyenzo za kuweza kufanya, akakupa vile vile za kutoweza kufanya. Sasa chagua mwenyewe. Akamwambia ukifanya utakwenda peponi, usipofanya utakwenda motoni. Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatain wa hadainahu najdain. Sasa chaguo ni lako, lakini viumbe vingine havikuambia chagua, wewe ndio umeambiwa chagua, kwa sababu una akili, una nafsi, una ghariza. Chagua mwenyewe, na kile utakachokichagua utajua mwenyewe kama ni cha shari, kama cha kheri, kwa sababu mara nyingine nafsi inajiunguza yenyewe katika mambo ambayo itayachagua. Kwa ajili hiyo basi Allah anasema waman ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Naam, Abdullah ibn Mas'ud anasema ukisikia Allah anaita anasema enyi mlioamini, fawa'i samak, fungua sikio lako vizuri. Khairun yu'mar au sharrun yunha anhu, ima kuna mambo mawili kati ya moja kati ya mawili, ima ni jambo la kheri anataka kuliamrisha, au ni jambo la shari anataka kulikataza. Ukisikia tu ya ayyuhalladhina amanu, sikiliza habari itakuwaje. Naam ya Rab, ittaqullaha haqqa tuqatih, muogopeni Mwenyezi Mungu ipasavyo. Muogopeni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumwogopa. Tumesema ittaqallah ni amemuogopa Mwenyezi Mungu. Kumwogopa ni kuweka pazia au uzio kati yako na kati ya Allah. Vipi uweke uzio kati yako na kati ya Allah? Na tumeambiwa tufungamane naye, tujipeleke kwake, tuwe naye pamoja. Kwa nini tuweke uzio? Yani tuweke uzio kutokana na zile sifa zake Mwenyezi Mungu kali, hasira, adhabu, moto. Kwa hiyo ukiambiwa mche Mungu, muogope Mwenyezi Mungu, maana yake weka pazia, weka ukuta, weka kinga kuziogopa hasira zake Mwenyezi Mungu wakati ukimwasi. Na mara nyingine zinakuja aya zinasema wattaqun nar, muogopeni moto. Kwa nini uogopa moto au muogope Mungu? Kwa sababu moto ni miongoni mwa sifa zake, miongoni mwa wanajeshi wake Mwenyezi Mungu. Maana yake uogopeni moto, maana yake muogopeni Mwenyezi Mungu ambaye miongoni mwa wanajeshi wake Ni moto kwa mwenye kumaasi. Kwa hiyo maana muogopeni Mungu na muogopeni moto ni sawa sawa, ni nguvu zake zile. Kwa hiyo ittaqullaha, lakini sasa hapa muogopeni Mwenyezi Mungu haqqa tuqatihi, ukweli wa kumwogopa. Baadhi ya ulama wanasema iliposhuka aya hii walisema, man yutiqu dhalika ya Rasulullah? Masahaba walisema, vipi tumuogope Mwenyezi Mungu ipasavyo? Nani anaweza? Nani ataweza ipasavyo hasa? Man minna yastati'u dhalik? Wakasema ikanasikhishwa aya hii na kauli yake Mwenyezi Mungu, fattaqullaha mastata'tum, muogopeni Mwenyezi Mungu kwa kadiri ya uweza wenu. Kuna aya nyingine inasema hivyo, muogopeni Allah kwa kadiri ya uwezo wenu, yani fanya juhudi kwa kadiri ya nafsi yako inavyoweza. Baadhi ya ulama wakasema la, hii haya sio mansukha. Maana ya ittaqullaha mastata'tum, jitahid kadiri ya uwezo wako, pale kadiri ya uwezo wako ndio haka tukatihi, umefika, ndio level yako ile. Uwezo wangu mimi ni hapa. Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud ametupa tafsiri safi ya nini maana ya ittaqullaha haqqa tuqatih. Na Abdullah ibn Mas'ud tunamfahamu, tumemzungumza hapa mara nyingi sana. Yeye ni katika wafasiri wa Qur'ani ambao hawajawahi kutokea. Man arada an yaqra alqur'ana kama unzil falyaqra'ahu ala qira'ati ibn Ummi Abd. Mtume anasema kama mtu anataka kusoma Qur'ani kama ilivyoteremshwa, aisome kama anavyoisoma Abdullah ibn Mas'ud. Anasema maana ya ittaqullaha haqqa tuqati an yutaa fala yu'sa, ni atiiwe Mwenyezi Mungu wala asiasiwe. An yutaa fala yu'sa wa an yudhkara fala yunsa, ni akumbukwe Mwenyezi Mungu wala asisahauliwe. Wa an yushkara fala yukfar, na ashukuriwe Mwenyezi Mungu wala asikufuriwe. Mambo matatu. Mambo mangapi? Matatu. An yutaa fala yu'sa, wa an yudhkara fala yunsa, wa an yushkara fala yukfar. Atiiwe wala asiasiwe, akumbukwe wala asisahauliwe, na ashukuriwe wala asikufuriwe. Ni vitu sita hivyo, viwili viwili vimekamatana. Angalia tafsiri ya mwanachuoni huyu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kimo chake urefu ni kama wewe ukikaa, lakini watu hawapimwi kwa vimo, watu wanapimwa kwa walichobeba katika nyoyo zao. Mtume anasema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, Mwenyezi Mungu hatizami sura zenu kwamba wewe ni mzuri kuliko wote, wala hatizami mili yenu kwamba wewe una kilo 180 mwingine ana kilo 50. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, Allah anatizama ndani ya nyoyo zenu na anatizama amali zenu. Kitakacho kufanya uwe na thamani wewe ni kile utakachokitenda. Abdullah ibn Mas'ud huyo anasema maana ya mcheni Mwenyezi Mungu ipasavyo ni atiiwe, asikufuriwe, akumbukwe, asisahauliwe, na ashukuriwe wala asikufuriwe. Haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala musife isipokuwa mufe na nyinyi elhali ni Waislamu. Yani endeleeni kuwa na imani na kuwa Waislamu mpaka ya kupateni mauti. Bwana Mtume anasema katika hadithi, man arada an yuzahzaha anin nar wa yudkhila aljanna, mtu yoyote anayetaka kuepushwa na moto na kuingizwa peponi, faltudrikhu maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir wa an yati linnasi ma yuhibbu an yu'ta ilayhi. Anayependa kuepushwa na moto, na bila shaka sote tunapenda, anayependa kuingizwa peponi na afanye mambo mawili.
Yamkute mauti yake ilhali anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Ukitaamal maneno haya ndio ile aya inayosema wala tamutunna illa wa antum muslimun. Afanye mambo mawili, litudrika faltudrikhu maniyatuhu wa huwa yu'min billahi wa yawmil akhir, yamkute mauti yake, mania ni mauti, yamkute mauti yake na yeye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Wa an yati linnasi ma yuhibbu an yu'ta alayhi, na wafanyi watu yale ambayo anapenda yeye kufanyiwa. Yani maadamu akili iliyo salama, hakuna mtu anapenda kutukanwa. Ukiona mtu anasema mimi bwana kutukanwa ndo raha yangu, mpeleke hospitali akapimwe akili. Akili iliyo salama inapenda kuirimiwa, inapenda kuambiwa maneno mazuri, inapenda kuheshimiwa. Kwa hiyo kama wewe kuna mambo unayapenda mazuri, basi usiwafanyie watu ila ile ambayo unapenda ufanyiwe. Mtume anasema utakwenda peponi na utaepushwa na moto. Faltudrikhu maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir waliyati linnasi ma yuhibbu an yu'ta lah, awafanyie watu yale ambayo anapenda yeye afanyiwe. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik. Hadithi Mtume anasema wapendelee watu kile unachokipendelea wewe. So wewe upendi jambo fulani, lakini wewe unapenda kuwafanyia watu, hiyo dhulma. Unapenda wewe kufanyiwa hivyo, kwa nini unawafanyia watu wengine? Kwa hiyo Allah anasema taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Na maneno haya yamepita katika suratul Baqara, am kuntum shuhadaa idh hadara yaqub almaut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim. Aya hii tulizungumza huko, wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaquba qala wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya bani inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Maneno haya yamepita. Nabii Yaqub anawahusia watoto wake, anambia Allah amekuleteeni dini, basi msife ilhali nyinyi mko katika mila nyingine, hakikisheni mnakufa Waislamu na mnamdhania Mwenyezi Mungu vizuri. Mtume anasema katika hadithi nyingine, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah, asife mmoja wenu ila afe huku anamdhania Mwenyezi Mungu mazuri. Hili ni jambo muhimu sana katika maisha. Kumdhania Mwenyezi Mungu vizuri ni nini? Kwamba Mungu atanisamehe, Mungu atanihurumia, Mungu ataniingiza peponi. Usikae ukawa unamdhania Mwenyezi Mungu mabaya. Mimi nitakwenda kuwa moto, nitakwenda kuwa kuni, mimi sitoki nikiingia motoni. Kwa hali hii hata ibilisi ananiogopa kwa maasi yangu. Wewe mwenyewe manake unajiapiza, utakwenda kuwa kuna kweli. Kwa hiyo Mtume anasema kuweni na ile raja, hope. Mtume alisikia ansari mmoja anaumwa. Ansari maana yake ni mtu wa Madina, na kuna watu wengine wasikia wanajiita ansari. Ansari ni mtu ambaye, kuna watu aina mbili, muhajir na ansar. Akasikia Mtume anaumwa huyu bwana, akaenda mzuri nyumbani kwake. Kufika, kabla hajafika hajaingia ndani, akakuta huyu bwana amenyanyuka, yuko sokoni. Akamwambia kaifa haluk? Akamwambia bikhair. Mtume anamuuliza hali yako vipi? Akamwambia si jambo. Kaifa asbahtu, umepambaukiwaje? Akasema bikhair ya Rasulullah, arju Allah wa akhafu dhunubi, nimepambaukiwa na taraji mazuri na hope sana kwa Allah na naogopa madhambi yangu. Maanake usiwe uwe kati na kati, uwe baina alkhawfi warraja. Hofu unayo, lakini na huku una hope, una matumaini kwa Allah, na unamdhania Mwenyezi Mungu vizuri. Usiwe moja kwa moja wa peponi tu, peponi tu, hata nisiposali Mungu Ghafurur Rahim. Wewe sali, fanya kazi. Hayo maneno hayo sio ya kusema kwa Muislamu, lakini usijipe 100% moja kwa moja, wala usijikatize ukawa 0%. Iwe baina alkhawfi warraja.
Hata kitabu cha Riyadh Salihin ambayo tunasomeshwa hapa kina milango hiyo ya hofu na raja, tutakuja kusomeshwa. Muislamu anatakiwa amdhanie Mwenyezi Mungu vizuri, awe na hofu, pamoja na kwamba ajue na yeye awe na hofu vile vile na makosa aliyokuwa nayo, lakini awe na husnu dhanni billah. Naam, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Wa'tasimu, nashikamaneni, kamataneni, tamassaku. I'tisam ni kukamatana. Wa'tasimu bihablillah, kamataneni, fungamaneni, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu. Kamba ya Mwenyezi Mungu, ulama wanasema ni dini, manhaj, milla, yani Uislamu. Kamataneni na dini. Pia tafsiri nyingine, hablullahi ni Qur'an, hablullahi almatin ni Qur'an. Kwa hiyo zote tafsiri hizo ni sahihi, ikiwa ni dini ni sahihi, ikiwa ni Qur'an ni sahihi, kwa sababu Qur'an ndio dini, dini ni Qur'an. Ndio Uislamu unaelezwa na unafafanuliwa katika Qur'an. Kwa hiyo akisema tamassaku bilqur'ani ni sawa, tamassaku bid-dini ni sawa, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Angalia tafsiri maneno haya bado inarudia kule katika makundi mawili ya Ansar, ya Khaus, ya Khazraj na Aus. Unaona maneno yale yanarudi kule, ya ayyuhalladhina amanu in tuti'u fariqa, kwamba msiwe kila mmoja makundi makundi. Na sasa hivi mmetoka katika umimi, ukabila, mmekuja katika Uislamu. I'tasimu bihablillahi jami'an, fungamaneni nyote muwe kitu kimoja na kamba ya Mwenyezi Mungu, wala tafarraqu, wala msifarikiane. Muache mambo ya ukabila, muache mambo ya upahala mlipotoka. Nyote ni ndugu katika Uislamu, mmefungamanishwa na dini.